Ebana, burudani alizoanza nazo basi Harmonize katika huko alipofika Zanzibar, basi inaonekana kabisa kwa hivi sasa Harmonize vibe lake ni la kutosha. Baada tu ya kushuka juu ya ndege, basi baada ya hapo akafika sehemu ndogo kidogo, akaanza kujivinjari pamoja na timu nzima ya Konde Gang. Kwa hivi sasa inavyoonekana kwamba Harmonize anajaribu kufanya vibe liwe kubwa siku hadi siku, kwa sababu imekuwa ni kama historia kwake kukutana na msanii kama Ruger na Ruger kumpa moja kati ya issues ambazo zinafaa kufanyika katika game ya mziki na ili tu game yake ya mziki iweze kufika mbali. Sasa hii ndio iliyo muinspire Harmonize na kuweza kufanya kile ambacho kinafaa kwa muda ambao anaenda kufanya show katika moja kazi ya viwanja vilivyoko huko Zanzibar. Zanzibar ni sehemu ambayo ni sehemu ya kihistoria, ni sehemu ya kiutalii, ni sehemu ambayo kuna watu wengi sana, anaweza akapata connection tofauti tofauti kutokana na watu tofauti tofauti walio katika mji huo. Ni sehemu ambayo anaweza akajipatia pesa, lakini pia anaweza akajipatia issue nyingine ambazo zinaweza kumsaidia katika maisha yake ya kila siku. Sasa Harmonize anajiandaa kwa ajili ya show nyingine ambazo zinafanyika huko Sweden, na huko ndipo ataenda kuunganisha timu tofauti tofauti zitakazoenda kukutana huko Konde Gang pamoja na timu nyingine za huko Sweden na wasanii tofauti tofauti. Tutegemee kuona collaboration nyingine nyingi sana kutokana na yale ambayo yameendelea katika albamu yake, na hizi tour basi zinaweza kuwa zina msaada mkubwa sana. Ibana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.